Ayuha almuslimuna ibadallah, ndugu zangu Waislamu, tumekutana tena katika jumua hii ikiwa ni Ijumaa yetu ya sita, tukiwa tunazungumza mazungumzo ya aina moja. Fahadhihi hiya alkhutbatu sadisa, na hii ya leo ni khutba ya sita, tukizungumza na kukumbushana an ni'mati alawladi ala alabai wa wajibuhum fi tarbiyatihim. Tunakumbushana neema ya Allah subhanahu wa ta'ala kwetu sisi, neema ya watoto na wajibu tuliokuwa nao katika malezi ya watoto hawa. Katika mazungumzo yetu kuanzia huko tulikoanza mpaka leo, tumefikia kutaja zile ususun wa wasailu litarbiyati alawladi fi alislam. Tumefikia mahala tunataja sasa ile misingi na zile njia mbalimbali za kuwalea watoto wetu katika huu Uislamu. Walillahi alhamd, tumeshataja takriban njia tano zenye kusaidia katika malezi ya watoto wetu. Bila ya shaka Waislamu naamini kwamba wanayafuatilia mambo haya na wala hawajayapuuza, na itakuwa mnayakumbuka mambo haya. Na nasaha zangu ni kwamba sisi wazazi na walezi tunayo dhima kubwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hatua ya kwanza tuyajue haya mambo, tuyadhibiti kisawasawa na tuyafanyie kazi katika ulezi wetu. Asa Allah subhanahu wa ta'ala an yarhamana wa yu'inana ala tarbiyati auladina. Huenda Allah subhanahu wa ta'ala akatuhurumia sisi na akatupa msaada wake katika kuwalea watoto wetu. Leo tuendelee na jambo jingine ambalo ni jambo la sita hili, al-asasu as-sadisu wal-wasilatu as-sadisa, msingi wa sita na njia ya sita katika yaliyotajwa na wanawazuoni kwamba ni mambo yenye kusaidia katika malezi ya watoto wetu. Wanasema ulama, al-adlu wal-musawatu, ni uadilifu na usawa. Al-adlu wal-musawatu ni uadilifu na usawa. Haya ni maneno mawili ambayo yanabeba maana mbili tofauti. Kuna uadilifu na kuna usawa. Sio kila usawa ni uadilifu, na watu wengi huchanganya mambo. Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wa alihi wasallam wametufundisha uadilifu na usawa. Kuna wakati fulani uadilifu ni mambo yasiwe sawa, lakini kuna wakati mwingine mambo kuwa sawa ndiyo uadilifu. Sasa miongoni mwa njia ambazo husaidia katika malezi ya watoto wetu ili kuja kuwa ni watoto wema ni kuwafanyia uadilifu watoto hawa na kuwafanyia usawa. Ayuha nasu ibadallah, jambo la uadilifu na jambo la usawa katika Uislamu linazingatiwa ni katika jambo tukufu kabisa ambalo Uislamu umekuja nalo. Al-adlu wal-musawatu ni katika tunu ambazo huwezi kuzipata ila katika sheria ya Kiislamu. Na hata hawa ambao wanapiga makelele wakiutuhumu Uislamu kwamba ni dini imekuja kukandamiza baadhi ya watu, wako wanaharakati wa kikafiri na wakinafiki na vibaraka wao Wao kutwa huzungumza Uislamu umekuja kumkandamiza mwanamke, umekuja kumpokonya haki zake, hauna usawa katika mambo. Ni kwa sababu wao ni wajinga kwenye kuijua sheria ya Kiislamu. Lau wakilifuatilia hilo ambalo wanalisema, watakuta kwamba mwanamke katika Uislamu ameheshimiwa na kutukuzwa, na wala hakandamizwi, na kile ambacho amepewa mwanamke ndiyo stahiki yake, ule ndio uadilifu, na kuna maslahi makubwa katika hilo. Na ukitaka kulazimisha kwamba katika baadhi ya hukumu mwanamke afanane na mwanaume, utafeli, kwa sababu hata wao wanafahamu pana mambo mwanamke si kama mwanaume. Walaysa dhakaru kaluntha, na hata siku moja hawi mume ni kama mke. Sasa Uislamu ukiufuatilia umelieleza jambo hili la uadilifu na usawa kwa mapana sana. Maulama wanasema wakizungumzia uadilifu na usawa kwamba yahna'ul aishu wa tasfu alhayatu hina tastawfi al-insanu kamila huquqihi, siku zote maisha huwa mazuri, kadhalika uhai unakuwa umetakata na kutakasika pale ambapo anatimiza mwanadamu haki zake zote kamili. Mwanadamu akizipata haki zake kamili kwa uadilifu na kwa usawa, maisha huwa ni mazuri sana na uhai unakuwa unapendeza. Wanasema wayastaqiru al-amnu was-salahu fi dhilli al-adli wal-musawat, na siku zote humakinika usalama, kadhalika kutengenea mambo kwenda sawa. Usalama unamakinika na mambo yanakwenda sawa chini ya kivuli cha uadilifu na usawa. Lihadha laqad fatara Allahu an-nufusa ala mahabbati al-adl, na ndiyo maana Allah subhanahu wa ta'ala ameziumba nafsi za wanadamu juu ya kuupenda uadilifu. Nafsi zetu zimeumbiwa kuupenda uadilifu, bal wattafaqat ala husnihi alfitaru salima waluqulu alhakima, bali zimeafikiana juu ya uzuri wa uadilifu. Fitra, maumbile yaliyosalimika yameafikiana kwenye hilo, na akili ambazo ziko sawasawa zimeafikiana juu ya kupenda jambo la uadilifu. Walihadha jaat bihi ar-risalatu samawiyya, na ndio utaona jambo la uadilifu limekuja maelekezo yake katika jumbe kutokea mbinguni, maelekezo mbalimbali ya Allah kupitia mitume wake na kupitia vitabu vyake yamekuja kulielezea na kulifafanua hili jambo la uadilifu na usawa. Mfano, Allah subhanahu wa ta'ala katika suratul Hadid aya 25 anatuambia laqad arsalna rusulana bil bayyinat wa anzalna ma'ahumul kitaba wal mizana liyaquma an-nasu bil qist. Allah subhanahu wa ta'ala kwenye aya hii anasema kwa hakika tuliwapeleka mitume wetu kwa mataifa bilbayinati, kwa kuwapa alama mbalimbali zenye kuonyesha ukweli wa utume wao. Wa anzalna ma'ahumul kitaba wal mizan, na tukakiteremsha pamoja nao kitabu. Na wanasema ulama wa tafsir, alkitabu hapa hiyo al iliyoko hapo ni al aljinsia, kwa maana alkitabu inatafsiriwa kwa wingi ni alkutub. Idhan wa anzalna ma'ahumul kitaba, na tukaviteremsha pamoja nao hao mitume vitabu, wal mizan, na mizani, usawa katika mambo, liyaquma an-nasu bilqist, kwa ajili watu wasimame kwa uadilifu. Vitabu vya Allah vimeletwa, vimeteremshwa, manabii wakaja na mizani ya haki ili watu wasimamie uadilifu. Si hayo tu, bal amara Allah subhanahu wa ta'ala rasulahu Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam bil adl, bali Allah subhanahu wa ta'ala amemuelekeza mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam moja kwa moja akimpelekea maelekezo ya uadilifu, akamwambia aseme wa umirtu li'adila bainakum. Allah anamwambia mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwenye Qur'ani azungumze maneno haya katika surati Shura, wa umirtu li'adila bainakum, na nimeamrishwa mimi, yani mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, nifanye uadilifu baina yenu. Na si mtume tu sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliamrishwa kufanya uadilifu, bali wanadamu wote wameamrishwa kufanya uadilifu, na wale wote waliokubali da'wa ya mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam wanatakiwa wasimamie uadilifu kama mtume wao alayhi salatu wassalam. Ndio ukisoma katika suratu Nahli aya 90, Allah subhanahu wa ta'ala anatuamrisha watu wote akisema, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan, hakika Allah subhanahu wa ta'ala anauamrisha uadilifu na wema, wa ita'i dhil qurba, na kuwapa ndugu wa karibu katika vitu mbalimbali, kuwasaidia ndugu zetu na kuwawezesha ndugu ambao tunaunganika nao kwa damu na dini, tuwawezeshe ndugu zetu. Wa ita'i dhil qurba, na anaamrisha kuwapa ndugu wa karibu. Wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi, na Allah subhanahu wa ta'ala anakataza machafu. Alfahsha ni yale madhambi yenye wasifu wa uchafu, kazina walliwati wa dawaihima, kama vile uzinifu, liwati na mambo yenye kupelekea katika haya mambo ya uzinifu na liwati, anatukataza hayo. Walmunkar, na anatukataza maovu mengine yote. Walbaghi ay adh-dhulm waljawr, na Allah subhanahu wa ta'ala anatukataza dhulma na ukandamizaji. Yote hayo Allah anayakataza. Allah anamalizia aya hii akisema ya'idhukum la'allakum tadhakkarun, Allah anakunasihini nyinyi, anakupeni mawaidha, huenda nyinyi mkakumbuka, mkarudi nyuma, mkatii yale ambayo amewaamrisha na mkakoma na kukaa mbali na yote ambayo amewakataza. Bali ndugu zangu katika imani, angalia Uislamu ulivyokuwa na mafundisho bora katika jambo la uadilifu. Sisi Waislamu tumeelekezwa na Qur'an kuwafanyia uadilifu hata maadui zetu, hata wale ambao tunawachukia. Ikiwa kuna mtu unamchukia au ni adui yako, basi huruhusiwi kwa sababu tu ya chuki zako uende kinyume na uadilifu, umdhulumu. Hapana, hata katika yale ambayo hatuyapendi tumeambiwa tusimamie uadilifu. Utayaona hayo ukisoma Suratul Maida ile aya ya 8. Allah subhanahu wa ta'ala anayatoa maelekezo hayo kwa kusema wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala an la ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia wala yajrimannakum shana'anu qaumin, ay la yamna'annakum bughdhu qaumin, na kusikuzuilieni nyinyi kuwachukia watu fulani, ala an la ta'dilu, juu ya kwamba msifanye uadilifu. Kwa maana pana watu mnawachukia, basi muwadhulumu tu, muwaonee tu kwa sababu mnawachukia, mkawasingizia wasiofanya kwa sababu mnawachukia. Tunakatazwa jambo hilo. Allah anasema wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala an la ta'dilu, kusikuzuilieni chuki za kuwachukia watu wengine na kuwafanyia uadilifu. Kwa maana i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Allah anasema wafanyieni uadilifu watu hata wale mnaowachukia. Jambo hilo litaweka karibu zaidi na ucha Mungu. I'dilu huwa aqrabu littaqwa, fanyeni uadilifu Hilo la uadilifu litawasogeza karibu zaidi na ucha Mungu. Wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun, na muogopeni Allah, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye habari nyingi za yale ambayo mnayafanya, ni mamoja mnayafanya kwa siri au kwa dhahiri, Allah ana habari zote. Sasa muogopeni Allah katika matendo yenu. Kwa uchache sana nataka niwape picha ya jambo la uadilifu lilivyokuwa na utukufu katika Uislamu. Angalia mafundisho haya ya Qur'an yanavyouelezea uadilifu. Idhan barakallahu fikum, katika mambo ya malezi, narudi sasa katika jambo letu. Miongoni mwa njia ambazo zinasaidia kuwalea watoto wetu malezi mema ni kuwafanyia uadilifu. Wanasema ulama, al-adlu wal-musawatu baina al-abnai amrun muhimun jiddan fi tarbiyah. Jambo la kufanya uadilifu na usawa baina ya watoto ni jambo la muhimu sana katika malezi. Wanasema ulama, fayajibu ala alwalidain tajannubu at-tamyizi baina al-abnai sawa'un fi al-muamalati au fi tawzi'i al-mahami wal-mukafaati wal-atayat. Kuna wajibika juu ya wazazi wawili, tunaelekezwa hapa, kuna wajibika juu ya wazazi wawili kujiepusha na kubagua baina al-abnai, kubagua baina ya watoto katika mambo yote. Ni mamoja katika muamala, namna unavyoishi nao na maelekezo yako unayotoa kwao, muamala kwa ujumla wake. Usifanye ubaguzi baina ya watoto katika muamala wako. Vile vile kwenye kugawa majukumu mbalimbali kwa watoto wako, usilete ubaguzi. Wengine ukawapa majukumu magumu ya kuumiza na wengine ukawapa majukumu mepesi bila sababu za msingi. Ni ubaguzi wako tu, usifanye hivyo. Bali hata kwenye kutoa posho mbalimbali na zawadi mbalimbali, usibague baina ya watoto. Jambo hili la kutokubagua baina ya watoto lina athari njema kwenye malezi. Lakini mlezi yoyote na mzazi yoyote ambaye ana tabia ya kubagua baina ya watoto wake, afahamu kwamba yeye ndiyo mtu wa kwanza anayeharibu malezi ya watoto wake, na wala usimwashirie vidole mtu mwingine. Wewe ndiyo mtu wa kwanza unayeharibu malezi ya watoto wako na kuziharibu fikra zao na nyoyo zao kwa sababu ya ubaguzi ambao unaufanya. Angalieni Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alivyotufunza jambo la uadilifu baina ya watoto wetu. Ni mambo ya kuyazingatia sana haya. Fa inda al-Imam Muslim rahimahullah, imekuja riwaya ndani ya Sahihi Muslim, hadithi an-Nu'man ibn Bashir al-Ansari radhiyallahu ta'ala anhuma. Ni hadithi an-Nu'man ibn Bashir al-Ansari. An-Nu'man na mzee wake mzee al-Bashir, wote hawa ni masahaba wawili wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, masahaba wa Kiansari wenyeji wa Madina radhiyallahu ta'ala anhuma. Sasa Nu'mani anasimulia tukio ambalo limemkuta yeye mwenyewe kutokea kwa baba yake mzee Bashir. Anasema Nu'man radhiyallahu ta'ala anhu, tasaddaqa alayya abi biba'dhi malihi, alinipa sadaka mimi baba yangu kwa baadhi ya mali zake. Baba yake mzee Bashir alimpa sadaka mwanaye An-Nu'man kwa baadhi ya mali zake. Wanasema ulama shurahul hadith, wa kana hadha almalu ghulaman khadima, na ilikuwa hii mali ambayo kapewa An-Nu'man na baba yake alipewa kijana mtumishi. Mzee Bashir alimchukua kijana mtumwa akampa zawadi mwanaye Nu'man. Anasema faqalat ummi, akasema mama yangu, mama yake Nu'man akiitwa Amratu bintu Rawaha. Faqalat ummi wa hiya Amratu bintu Rawaha, akasema mama yangu, mama yake Nu'man ambaye ni Amratu bintu Rawaha, baada ya kuona kwamba Nu'man kapewa na baba yake sadaka ya mtumwa, kijana mtumishi, na hawakupewa watoto wengine, yule mama anasema akiwaambia, la arda hatta tushhida Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Huyu mama anamwambia mume wake, mimi siridhiki na huu mgao wako uliofanya mpaka umshuhudilishe Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alijua jambo hili kwamba umempa Nu'man sadaka ya mtumwa bila ndugu zake wengine kuwapa. Hili alijue Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Fantalaqa abi, An-Nu'man anasimulia anasema, akatoka akaenda baba yangu ila nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kumwelekea Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, liyushhidahu ala sadaqati, kwa ajili ya mshuhudilishe juu ya sadaka yangu kwamba nimempa mtoto wangu Nu'man kitu kadha. Angalia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipoambiwa haya, faqala lah Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akasema kumwambia yeye Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, fa'alta hadha biwaladika kullihim. Swali hilo mzazi anaulizwa, umelifanya hili kwa watoto wako wote? Swali la msingi hilo. Qala la. Mzee Bashir anasema hapana. Mtume alayhi salam akatufundisha hapa mafundisho makubwa. Sikilizeni wazazi na walezi. Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ittaqullaha wa'dilu fi auladikum, muogopeni Allah na fanyeni uadilifu baina ya watoto wenu. Ittaqullaha, muogopeni Allah, wa'dilu baina auladikum, na fanyeni uadilifu baina ya watoto wenu. Anasema Nu'man, farajaa abi faradda tilka sadaqa, akarejea nyumbani baba yangu na akaichukua ile sadaka aliyonipa, akaninyang'anya yule mtumwa, kwa maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hapa ndipo ambapo wanawachuoni wanaeleza almukafaat walatayat wasadaqat, mambo ya mukafaat, posho, vitu mbalimbali ambavyo unawapa watoto wako, udhamini mbalimbali, kuwawezesha. Jitahidi uwe muadilifu kwa watoto wako. Haina maana kwamba watoto wako wote wanaweza wakafanana hali zao, kwa maana ikawa wote wanahitajia kiwango kimoja. La, inawezekana baadhi yao wana mahitaji makubwa kuliko wengine, lakini kama mzazi uwape watoto wako stahiki zao, kwa maana yule mwenye mahitaji makubwa zaidi utamuongeza kumpa kwake, na yule mwenye mahitaji ya chini utampa kwa kiwango chake, lakini asibakie mtoto katika watoto wako hajapata vile ambavyo unawapa watoto. Allahumma, ulama wanasema labda pale ambapo atapokubali kwa idhini yake na umemueleza, pengine hahitaji jambo hilo au tayari ashakuwa na mambo yake, unamwambia kabisa, mwanangu, kuna vijimbuzi hapa, nataka niwape ndugu zako hawa, wana hali ngumu. Wewe mwenyewe una shughuli zako, una kazi zako, na wewe unatakiwa upate hapa. Haya, unasemaje? Alal akali uchukue ridhaa yake na ajue kwamba hili jambo halijaenda kwa ubaguzi, mzazi wangu pia amenishirikisha. Hiyo ndiyo sawa sawa. Ama mkajichagulia watoto, huyu bwana ndiyo kindakindaki wa baba, kwa hivyo mambo yote huanzia kwake. Huyu bwana ndiyo kindakindaki wa mama bwana, kwa hivyo mambo yote huanzia kwake. Na ikawa wengine hawapati hayo ambayo anapewa huyo kijana, na hawachungwi kama anavyochungwa huyo. Hili jambo linaharibu malezi ya watoto kuanzia ndani ya nyumba yako. Ayuha nasu ibadallah, ndugu zangu waja wa Allah, mzazi wa Kiislamu na mlezi wa Kiislamu ni lazima awe mwadilifu kwa watoto wake. Tabia walionayo baadhi ya Waislamu na baadhi ya wazazi ya kupendelea na kubagua watoto, tabia hii inaharibu malezi na maadili ya watoto wetu, kwa sababu jambo hili linaleta athari kwenye nafsi, ndani ya nyoyo. Watoto wanakuona, wanakusikia, wanafuatilia, linawaachia kitu kwenye nyoyo zao. Na ndiyo maana kuna baadhi ya watoto kwa kuwa ashamgundua mzazi wake ana upendeleo, hata pale ambapo unamuelekeza jambo zuri, yeye anaamini kwamba huu ndio ule upendeleo wake, ni kwa sababu ni mimi, angekuwa fulani asingezungumza haya. Pana watoto washajenga hilo, pengine ni jambo zuri tu unamuelekeza au unamkataza jambo lenye madhara, lakini kwa tabia yako ya upendeleo anayoijua hakuamini tena. Baadhi al-abna Yufqiduna thiqa, baadhi ya watoto wanapoteza uaminifu na kuwaamini wazazi wao kwa sababu wanawaona hawana uadilifu na usawa katika malezi yao. Kuna baadhi ya wazazi humili kwa watoto fulani wakawapendelea zaidi, labda mtoto wa mwisho au ndio mtoto mkubwa au pengine ndiyo mtoto mwenye kumsaidia, basi hata mambo yake anaelekeza kwa huyo peke yake, kiasi ambacho hata watoto wanajua kwamba fulani anapendelewa zaidi na pengine amerundikiwa mrundo wa vitu kuliko wenzie, kila kitu kapewa yeye. Pengine mzee ana mali, mali zote kapewa yeye, na yeye anaonekana na maisha mazuri kuliko wenzie. Wale wenzake hawana, bali yeye anakuwa ni mtawala juu yao. Hili jambo linadhihiri katika baadhi ya familia, linaleta chuki, linaharibu malezi na linafanya baadhi ya watoto wanakuwa waasi kwa wazazi wao. Bali kwa wale ambao wamezaliwa katika tumbo zaidi ya moja, ndio wachunge sana jambo hili. Watu ambao watoto wao ni matumbo tofauti, usisukumwe na mapenzi ya kupenda wake zako ikafikia mahali ukawabagua pia watoto wako. Pana watu wako hivyo, kwa kuwa kuna mke fulani anampenda sana, labda bi mkubwa, mke mkubwa anapendwa huyo kweli kweli, kamuingia mtu kwenye moyo, hilo lipo. Au kuna mke mdogo wampenda kweli kweli. Sasa haya mapenzi ya mke yanakuja mpaka kwa watoto wako, unabagua pia kwenye kupenda kwako. Utakuta watoto wa mke mkubwa unawapenda sana na kuwapendelea sana kuliko mke mdogo. Ittaqillah, muogope Allah subhanahu wa ta'ala. Hili jambo linawatokea baadhi ya watu, watoto wanatofautishwa hata kwa matumbo yao, mpaka mtu anajua hawa vipi hawa, hawa si wabi mkubwa hawa, wanaonekana ni watu wa maana, hata wanakosomeshwa shule zao nzuri zaidi, hata malezi yao, hata makazi yao ukiwaona, lakini wengine wameua hawa ni wake, si bi mdogo huyo, wakichakani huko. Ittaqillah, muogope Allah subhanahu wa ta'ala, utawaharibu watoto wako kwa mikono yako. Na suala lingine ambalo lipo katika jambo la uadilifu linawakuta watu hawa ambao wanaitwa baba wa kambo au mama wa kambo wanapokuwa wanawalea watoto. Kwa wanaume haliko sana hili, lakini wako baadhi wachache wenye kubagua watoto ambao si wa kwake. Pengine kamuoa mke ana watoto na yeye akapata wengine kwa mke huyo, anabagua baina ya hawa watoto, watoto wasiokuwa wa kwake wale wa kuwalea, na yeye ndio mlezi na msimamizi pale. Ubaguzi huu unaharibu malezi, mpaka watu wanajua kwa kuwa huyu si baba yangu wa kunizaa, ni wa kunilea tu. Haya yanafanya malezi yaharibike. Na vile vile mama wa kambo hawa wake ambao tunawaoa, anakuwa ni mke wako, lakini amekukuta una baadhi ya watoto kabla yake yeye. Ulikuwa na mke ukazaa naye watoto, na yeye umemuoa, naye akazaa wa kwake. Sasa kuna ubaguzi na unyanyasaji mkubwa unafanyika kwa jina hili la mama wa kambo. Na hapa tunawanasihi wanawake, hizi tabia si za wanawake wa Kiislamu. Hakuna jambo la mama wa kambo ndiyo fursa ya kuwatesa watoto. Wewe ni mzazi na ni mlezi, watakiwa uwasimamie watoto uliowazaa wewe kwa uadilifu, na wale watoto wa mume wako ambao umewakuta. Maana yake ni nini? Watoto wa mume wako ni watoto wako, na ndiyo maana mama wa kambo ni haramu kwa mwanaye. Yule ni mama, muda wa kuwa aliolewa na baba yake na akamuingilia, huyo ni mama wa huyo kijana, hata kama hujamzaa. Huyu mama ni haramu kuolewa na kijana huyu, hata kama akiachwa na baba yake, huyo ni mama yake. Ikiwa sheria imekuzingatia wewe ni mama kwa kiwango hiki, una heshima hiyo, kwa nini unawabagua watoto? Mbona unawapendelea zaidi wale watoto wa tumbo lako na kuwabagua wengine kwenye vyakula, kwenye malazi, kwenye lugha ambazo wazungumza nao, kujitolea katika mambo yao? Na pana wanawake wanadhihirisha jambo hili, utajua kabisa huyu mwanamke huyu mtoto huyu hajamzaa yeye, huyu atakuwa ni mtoto mume wake huyu, lakini huyu ni wa kwake. Angalieni familia zenye utaratibu huo. Umepata mtihani wa mwanamke ambaye ana roho mbaya na ni mbaguzi kwenye watoto, anakuwa ni sababu ya kuvuruga familia yako. Wako baadhi ya watoto wako wataichukia hata nyumba yako. Utaona mbona huyu mtoto hapendi hapa nyumbani, Mbona ana raha nikifika hapa? Yeye ameshahisi kwamba sisi ni watu wa pembeni, watoto ni wale bwana, sisi watoto wao ni wale. Usifungue mlango huu, una madhara makubwa. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa ashabihi alkiram ajma'in, amma ba'd. Haya tuliyozungumza katika jambo la al-adlu wal musawatu yana maelezo mengi, lakini kwa haya tuliyosema yatoshe. Jambo ambalo nitalitaja kwa ufupi na si refu, jambo la pili katika mambo ambayo yanatajwa ni njia za kusaidia kulea na kuwatengeneza watoto wetu ni ikhtiyarul julasai wazumalai wal ashab, ni kuchagua wakazi wa kukaa na mtoto wako na marafiki wa mtoto wako. Hili ni katika mambo yenye kusaidia malezi mema ya watoto wetu. Lazima umchagulie mtoto wako rafiki sahihi wa kuwa rafiki yake. Lazima umchagulie mtoto wako wakazi, watoto ambao anakaa nao kwa muda mrefu ni watoto wa aina gani. Na ndiyo maana wale walezi wenye kujitambua huwa hawaangalii tu tabia za watoto wao, bali wanakwenda mbali zaidi. Mlezi mwenye kujitambua anaangalia pia tabia za wenye kutembea na mtoto wake, au wenye kukaa na mtoto wake, au mahala anaposoma mtoto wake, ile jamii ikoje. Mzazi mwerevu anaangalia huko pia, maana anajua marafiki wana athari kwa mtoto. Inawezekana unajitahidi sana kumlea mtoto wako na mtoto wako ana adabu, lakini pengine wallahi ukaharibiwa malezi haya kwa marafiki ambao wanatembea na mtoto wako, maana we hujali kwamba mtoto wako kaingia na nani, katoka na nani, anacheza na nani, watu gani anakaa nao. Hilo jambo ulifuatilii. Huenda watoto ambao wanatembea na mwanao ni watoto walioshindikana makwao, kwamba wazazi wao wamewashindwa kwa ule utukutu na tabia mbaya. Si tunao watoto mitaani huku, wengine wamekuwa ni masoro, na hata ukimwambia mzazi wake anakuambia nisaidie wewe bwana, wamenishinda hao, hao watafunzwa na ulimwengu. Watoto kama hawa walioshindikana kimalezi makwao ndio wanaonekana wakicheza mipira na watoto wako, sijui wakienda misafara ya kwenye kuogelea na watoto wako, wamekaa katika maskani na watoto wako, au wanakuja nyumbani kwako wanacheza na mtoto wako, unawaona wana tabia mbaya, au mtoto wako anakwenda kwenye hizo nyumba zao. Mzazi usiwe mughaffal, pamoja na kufuatilia maadili ya mwanao na kumlea na kumchunga, pia fuatilia wale marafiki ambao wanamzunguka mtoto wako. Na hili jambo la kuangalia marafiki limefundishwa na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na marafiki wallahi wana athari, ni mamoja kwa mtoto hata kwa watu wazima. Ukitembea na marafiki waovu, baada hin, baada ya muda utakuwa muovu. Na mara nyingi biidhnillah, ukiwa unachagua marafiki, marafiki wako wakiwa ni watu wema, utabadilika. Kila mara watakunasihi, watakukanya, utakaa katika sehemu nzuri, kwa sababu marafiki zako ni watu wema. Marafiki wana athari, wawe wazuri au wabaya. Marafiki wabaya utapata athari mbaya, marafiki wakiwa ni wazuri utapata athari nzuri. Ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hadithi ya Abi Musa al-Ash'ari, qala alayhi salatu wassalam, mathalu al-jalisi as-salih wal-jalisi as-su' kahamil al-misk wa nafiq al-kir, mfano wa rafiki mwema. Na katika baadhi ya riwaya imekuja innama mathalu al-jalisi as-salih, hakika si vinginevyo mfano wa rafiki mwema, waljalisi su, na rafiki mbaya, kahamil almisk wa nafiq alkir, ni mfano wa mbeba misk, muuza manukato, ni mfano wa muuza marashi na mwenye kuyeyusha vyuma, muhunzi. Fahamil almisk, huyu mwenye kubeba marashi huyu, imma an yuhdhiyaka wa imma an tabta'a minhu wa imma an tajida minhu rihan tayyiba. Huyu muuza marashi huyu ukiwa naye, ima atakupa marashi Utajipaka, utanukia, masha Allah. Ima akupe, ima ununue, yapo karibu bwana, unayaona, unanusa marashi, mashallah, mujarrab, mwambie niuzie bwana. Ima ununue na ima upate harufu mzuri, kwa kuwa uko pale, ile mikebe inakugusagusa na mazingira yale yanukia, na wewe ukanukia vizuri. Wanafikhul kir, na mwenye kuyayusha vyuma, muunzi wa vyuma, imma an yuhrika thiyabak, faida ambazo utapata kwake ukikaa na muhunzi wa vyuma na kiherehere chako, yeye anayeyusha mavyuma yake, wewe uko hapo, ima aunguze nguo zako kwa zile cheche ambazo zinaruka kwenye jiko la kuyeyusha vyuma, wa imma an tajida minhu rihan khabitha, na ima upate kwake harufu mbaya, harufu za makutu, uchafu wa vyuma, sehemu ya wahunzi inanuka kwa sababu ya kazi wanayokuifanya. Nini maana haya maneno? Maana ya maneno haya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni kwamba marafiki zetu tuliowachagua kuwa ni marafiki wana athari, ima athari nzuri au mbaya. Ukiwa na marafiki wabaya, angalia waliokuzunguka, ikiwa ni watu wabaya, watu waovu, utakuwa muovu walau baada hii. Na wallahi ukizungukwa na watu wazuri utakuwa mzuri, kwa sababu wana nafasi ya kukunasihi, ya kukukanya, ya kukuelekeza lillahi rabbil alamin. Sasa haya mambo hayaishi kwa watu wazima, hata watoto wetu lazima tuwachagulie marafiki. Bali hadithi nyingine, hadithi ya Abi Huraira inda al-Imam Abi Daud wa inda Ahmad fi al-Musnad, yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, al-mar'u ala dini khalilihi falyanzur ahadukum man yukhalil. Mtume anasema mtu bwana yupo katika dini ya rafiki yake. Usizunguke huku wala huku, usitaki kuuliza dini ya mtu, angalia nani rafiki zake, wenzake ambao ukaa nao muda mrefu, wakasafiri wakafanya hivi, wakoje? Almar'u ala dini khalilihi, mtu yupo katika dini ya rafiki yake. Falyanzur ahadukum man yukhalil, atizame mmoja wenu nani anamfanya kuwa rafiki. Sasa hili jambo linawahusu watu wazima, linawahusu watoto wetu, aljulasa, alashab, watu tunaokaa nao, marafiki tunaotembea nao, wana athari kwetu sisi. Sasa mzazi wa Kiislamu, nikimalizia haya maneno yangu, chagua rafiki wa watoto wako. Kama unavyomfuatilia mtoto wako, wafuatilie marafiki zake, ujue nyenendo zao. Ukigundua ni watoto wasiokuwa na adabu, ni watoto waliokosa malezi, hawana akhlaq, mkanye mtoto wako kuwa na watu hao, tena kuwa mkali, na usiruhusu watoto kama hao nyumbani kwako, na wala mtoto wako asiende kwao, kwa sababu watamuathiri. Kwa hivyo chagua marafiki wa watoto wako, ni mamoja katika nyumba zetu au mitaani tunapoishi na jamii zetu, hata kwa ndugu. Tulizungumza hapa, si kila ndugu anafaa kupewa dhamana ya ulezi, hata kama ndugu yako wa damu, pengine mjomba wako au anti yako au ammi yako, lakini hana dini wala akhlaq, atabakia ni ndugu yako. Mtazungumza naye kama ndugu, mtanasihiana, lakini usimkabidhi watoto wako mtu kama huyu. Tulisema hapa, pana watu kwenye malikizo haya hawachagui watoto wao wanakwenda wapi. Maadamu ndugu yake kwa Dar es Salaam, basi anampeleka tu, nendeni kwa anti yenu da, ni ule ushamba wa Dar es Salaam tu, angalau wavuke mkoa waende mjini. Huyo ndugu yako wa Dar es Salaam ana dini? Huo mwezi mmoja ambao watoto wako watakaa kwake watabaki salama? Watoto wake wamemshinda, wampelekea wa kwako. Kwa hivyo hata watoto wa ndugu zetu tuwaangalie, inafaa kuwaacha watoto wangu kwa huyu dada yangu angalau wiki kwa dini hii? Haya ni mambo ya kuyachunga mzazi. Bali katika mambo ambayo yanahesabika ni uchaguzi wa marafiki ni kuchagua hata mahala pa kusoma watoto wako, iwe ni madrasa au ni skuli. Hata kwenye skuli ambazo tuwapeleka watoto wetu, lazima tuangalie skuli zenye maadili, kwamba hizi shule tunazopeleka watoto wetu zikoje kwenye kuwafundisha watoto wetu maadili, zinawabana kiasi gani. Alafu pia uangalie wale walezi wa shule hiyo wamemili kwenye jambo gani, na wao wenyewe wakoje, kwa sababu katika maeneo ambayo yanawaharibu watoto ni kwenye vituo vya elimu. Unampeleka mtoto kwenye skuli ambayo watoto wamepewa uhuru zaidi ya watu wazima, Na kuna tabia kwa wao hawaoni ni tabia mbaya, kwa sababu ndio fashion, ndio tabia za wazungu. Hiyo kwao sio tabia mbaya. Mitoto inalelewa katika maadili maovu katika baadhi ya maskuli, na nyingine ni shule za ghali. Shule zina watoto mashoga, waimba miziki, wacheza miziki, wavaa uchi, haichungi mipaka ya dini kabisa, wala malezi ya kawaida haichungi. Watoto wana huria. Nyinyi mnajua nikizungumza maneno haya, mwazijua skuli hizo, msijitie hamnazo bwana. Sasa chagua mahala pa kumpeleka mtoto wako kupewa taaluma, hata kama ni ya kidunia. Watoto wangapi wameharibiwa maskuli bwana? Mtoto alikuwa na tabia yake njema, kenda skuli karudi kaharibika. Watoto wangapi wameharibiwa kwenye mabweni kwa sababu ya watoto ambao wanaishi nao? Amekwenda karudi kama mvuta bangi, mvuta sigara, mwingine kawa kahaba, jingine limekuwa shoga laingiliwa. Umeanzia wapi mambo haya? Skuli, kwa sababu hukuangalia wewe, wajipelekea tu. Hawa wanafaulisha bwana, sio mchezo. Mwaka jana hawa division 1 wote, sio mchezo, waangalia hayo tu ya kidunia. Kapata division 1 lakini kawa shoga, anakusaidia nini? Division 1 hana adabu. Ashajua wanaume, mtoto wako kike mdogo ashajua wanaume wa kila aina. Hiyo division 1 inasaidia nini mtu kama huyu? Kwa tuchague pia maskuli ambayo tunawapeleka watoto wetu. Bali wallahi, kwa masikitiko makubwa, pana watu wanawapeleka watoto kwenye skuli ambazo zina madhara kiroho pia. Mtu anapeleka watoto wake kwenye seminari ya manasara au mayahudi ambao watamfundisha elimu ya kilimwengu na atapewa malezi ya kiroho ya kinaswara. Watu wangapi hapa wanawapeleka watoto wao kwenye seminari za Wakristo na Mayahudi kwa kuwa tu wanafaulisha? Hebu niambie, wao washasema hii ni seminari ya dhehebu fulani la kikafiri. Hebu niambie, huyu mtoto wako anaosoma pale miaka 5, miaka 7, miaka 2, miaka 4, atafundishwa malezi gani ya kiroho kwenye skuli ya seminari ya manasara au Mayahudi? Billahi alaik, hebu niambie atapewa malezi gani? Watoto wanafundishwa Ukristo na Uyahudi kuanzia vidogo vikiwa daycare, na kuna walioanzia huko, na wengine huzungumza kwa kujifahari, bwana, mimi wale ni wenzangu, nimesomea huko, nimelelewa huko, au sifia ule ukafiri pia. Na hata ukimwangalia maisha yake ni Muislamu jina tu, kwa sababu ya malezi aliyopata huko kwa makafiri. Ili jambo litazame, maneno unaweza kaona kama makali hivi na wengine hamuyataki, lakini huu ndio ukweli. Mimi sizungumzi hapa uridhike wewe, tuzungumze kunasihiana, na hii ndiyo dini yetu. Pana watoto wanaharibika malezi yao, na zingine wala sio shule za seminari, ni hizi shule za international, lakini hazina malezi. Hiyo international hiyo ni uzungu tu huko. Hata zile tabia za kibantu pia hazitakiwi, inaonekana ni Jerumani pia. Watoto waachiwe, wasikize mziki, waogelee, wapande farasi, viwali vyao vimevaa vimini, vimevaa vitopu, hamna neno. Mtoto wako anajifunza nini? Wale walimu wake wako uchi. Mwalimu kavaa shumizi huko, yuko class, mzungu. Mwalimu kavaa kipensi, anazungumza kizungu kingi, Kifaransa cha kutosha. Utasema ndio shule hii. Utavuna mtu gani hapo? Sasa sijakaa hapo kufanya promo kwamba kuna shule fulani ndio umpeleke ya Kiislamu. Huo ni wajibu wako. Fuatilia, angalia, ulizia mahala penye maadili, angalau huo umefanya sababu. Usijiachie shekhe kwa ajili ya dunia, mnajiachia tu halafu mnasifiana huko. Asoma shule ya bei gani? Sio mchezo kule, kule ni kwa dola bwana, dola kadha. Na huyu jamaa sio mchezo. Hasa watu wa miji hii mnavyosifiana kwa mambo hayo, ndio mnavimba kwenye vijiwe huko kwa mwanamsomesha mwanao shule ya ghali, ina dini. Wewe mughafal, ina maadili. Mtoto wako anachota vitu gani? Sasa nitashangaa ikiwa kuna masalafi wako hivyo. Watu wengine ambao hawajajua dini wanaweza kupewa udhuru na tunawalingania. Salafi nitakushangaa sana. Ndugu zangu, hata kwenye madarisi zetu tuangalie madarisi ambazo tutawapeleka watoto wetu. Madrasa za watu wa bid'a si za kupeleka watoto. Ziko madrasa za sunna na as-salafia wa tauhid. Peleka watoto wako katika vituo vya sunna, Kusoma dini, maana madarisi ni vituo vya elimu. Usipeleke mtoto wako watu wa bid'a. Kuna baadhi ya Waislamu hawajali hayo. Mtoto kwa mashia anaenda huko, watu wenye kuwatukana masahaba wa Mtume alayhi salam na wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam, watoto wake wanasomeshwa dini na mashia. Wengine na hawa masufi, watu wadufu, watoto ni ngoma tu, kuimba tu na kucheza tu. Hizi madarasa za dufu hizi ambazo zinatoa wasanii, wasanii wengi wenyewe wakitoa historia zao wanasifia madrasa zile za bid'a. Mimi nimeanza kuimba kuanzia madrasa, basi kipaji changu kikakuwa kuanzia huko. Ndio kazi zao wale, kutoa wasanii. Akifundisha dini afundisha bid'a, hakuna tauhid. Usipeleke watoto wako maeneo kama hayo. Ziko madaris, vyuo vya sunna. Chagua chuo chenye tauhid na sunna, hata kama ni gharama ya ada, hata kama ni gharama ya usafiri. Mtoto wako atahitajia bodaboda au bajaji au school bus au madrasa ya gari la madrasa la kumpeleka, lipa. Usiwe na wasiwasi maadamu unatafuta dini ya mtoto wako. Lakini pia waangalieni hao walimu wa madrasa. Si kila mwalimu wa madrasa anakabidhiwa mtoto kumlea. Usipigwe changa la macho wewe. Chunguza walimu ambao unawapa watoto wako wawalee, maadili yao na tabia zao. Wacha kuwa mughaffal. Mwalimu muovu hapewi watoto kuwalea. Walimu wasiokuwa na maadili hawapewi watoto kuwalea. Mwalimu mushrik, mtu wa bid'a, mtu wa fisk, hatuwapelekei watoto wetu. Kwa hivyo sio madrasa tu, angalia na yule msomeshaji, tabia zake na maadili yake na itikadi yake, anaamini wapi. Maneno haya ni marefu sana na muda umekwenda, na kila nikijitahidi ni yabane hayabaniki. Tutaishia hapa kwa leo insha Allah taala. Katika jumaa nyingine tutaendeleza maneno mengine katika mada yetu. Aqulu qawli hadha wa billahi tawfiq. Aqimis salah.